Mheshimiwa Mbatia atafuatiwa na Mheshimiwa Mtulia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kunipatia nafasi ya kuchangia mpango ulioko mbele yetu, nami nitachangia hasa ule ukurasa wa 11 na 12, idadi ya watu na mwenendo wa umaskini wa taifa letu na viashiria vya umaskini kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetafakari kwa kina baada ya kusoma mpango wote na huwa miaka 5, nikarejea kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba mpango huu umejikita zaidi kwenye dira ya maendeleo ya 2025, malengo endelevu ya 2030 na mpango huu wa miaka 5 na huu wa sasa kuanzia 2016-17 mpaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere alituasa na imekuwa ni msingi wa kimaadili wa taifa letu kwa baadhi ya wosia mbalimbali za Mwalimu Nyerere. Kati ya maneno ya Mwalimu Nyerere ni kwamba, sio maneno, falsafa ya Mwalimu Nyerere ni kwamba ili tuendelee maendeleo, mpango, unatengeneza mpango wako ili uendelee vizuri, tunahitaji watu, tunahitaji ardhi, siasa safi na uongozi bora. Na uongozi ukisoma kwenye malengo endelevu ya dunia ni uongozi inclusive, shirikishi. Na mpango unaanzia chini unaenda juu, na lakini kwingine maeneo mbalimbali unakuwa vice versa, unaweza ukaenda horizontal au unaweza ukatoka juu ukaenda chini, lakini hasa kushirikisha watu wenyewe. Sasa mpango wetu ili ufanikiwe, lazima msingi uimarike zaidi. Hata nyumba yako ukijenga ili iweze ikasimama imara, msingi ni jambo muhimu kuliko jambo jingine lolote, msingi ulio imara. Na msingi ulio imara katika kuhakikisha mpango huu unafanikiwa ipo katika ule inaelezea hapa katika tatu, nasema swala la usalama, amani, ulinzi na utengamano wa kijamii. Utengamano wa kijamii. Jamii inapokuwa pamoja, inafikiri pamoja, inashirikiana pamoja, kwa sababu maendeleo ni yao. Na dunia ya leo, mpango au jambo lolote lenye tija limewekewa vigezo vikuu vinne. Kigezo cha kwanza ni kukuza utu wa mwanadamu, utu. Kigezo cha pili ni utulivu wa fikra, peace of mind. Kigezo cha tatu ni rasilimali muda, na kigezo cha nne ni rasilimali fedha. Unaweza ukakopa fedha, deni la taifa limefikia trilioni 52 sawa pointi 3, na utazilipa kesho, lakini huwezi ukakopa rasilimali muda. Muda ukishaondoka umeondoka. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka mwaka 2002 tukiwa viongozi wa vyama tulisema ili tushirikiane na serikali yetu vizuri, Mzee Mangula akiwa katibu mkuu wa CCM, lazima tuandae chuo cha kitaifa cha kuandaa viongozi. Chuo cha kitaifa cha kuandaa viongozi. Viongozi hawaokotwi kwenye majalala. Viongozi huandaliwa. Ninaona hata debate inayoendelea sasa hivi ya namna gani ya umoja wa kitaifa, ukizingatia kwenye wimbo wetu wa taifa ambao tayari tulishaandaliwa, je, tuna utumiaje? Kutumia hekima, umoja na amani ya taifa letu. Na ukienda kwenye malengo endelevu ya dunia, imeelezea kwanza lengo la kwanza namna ya kuondokana na umaskini, la pili inazungumzia kuhusu njaa, la tatu inazungumzia ustawi wa jamii na afya, na afya ndio rasilimali kubwa, utajiri mkubwa kuliko wote wa binadamu. Ukisoma Yoshua bin Sira sura ya 30 mstari wa 16, utajiri mkubwa kuliko wote wa mwanadamu ni afya yake. Alafu unaenda ya nne inazungumza nini? Elimu bora, sawa, shirikishi kwa wote.
Quality, ili jamii iweze ikajitambua vizuri. Ukienda ya tano unazungumzia kina mama, usawa wa jinsia. Na unajua kama rasilimali na hasa kina mama ukiwapa uwezo zaidi, ile electromagnetic force inayotoka kwenye mioyo yao ni tofauti na wanaume, na hii ni science kabisa. Sayansi iliyofanyika kwa miaka 300 iliyopita inajaribu kuchambua hisia ambazo zimekuwekwa ulimwenguni zaidi ya miaka 5,000 iliyopita kabla ya Kristo, kuhusu electromagnetic force ya hisia, kunuia na kunena. Kuhisia, hisia, kunuia na kunena, electromagnetic force. Hata sauti za kina mama zinavyozungumza tu ni tofauti na za wanaume, hasa kwenye ile nguvu ya mioyo yao, namna ya kuifanya jamii iweze ikashiriki maendeleo yao pamoja. Sasa hapa kwetu, huu ni mwaka wa takribani 57 wa uhuru. Rasilimali viongozi iko wapi? Huwezi ukasema kazi waliofanya labda baba wa taifa, akaja Mzee Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Mheshimiwa Kikwete, na sasa hivi tunaye Mheshimiwa Magufuli, ni uongozi shirikishi na uongozi endelevu wa pamoja. Sasa uongozi, rasilimali viongozi, ukiangalia hata debate inayoendelea, majibu yanayotoka kuhusu umoja wa kitaifa yanatolewa majibu badala ya kutolewa majawabu yaliyo sahihi kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Najiuliza kwa mfano, mimi mbunge wa Vunjo, maendeleo naangalia pale kijijini kwangu, namna gani ile jamii naishirikisha kwenye msaragambo, kwenye mitaro yao, kwenye masuala yao ya elimu, masuala yao ya afya, namna gani wanashiriki kwenye maendeleo yao endelevu ya kila siku, ambao ni jamii inakaa pamoja, wanaona fulani ndio anayefaa kutuongoza. Lakini leo hii mimi mbunge wa Vunjo niliyepata kura 73% ya wapiga kura wote pale Vunjo, yani wagombea wote wa chama cha NCCR Mageuzi ambao tulishawaingiza kwenye, wamesajiliwa 1008, hakuna mwenye sifa hata moja, wameondoa wote wote kwamba hawafai, na ni halmashauri yote ya wilaya ya Moshi. Sasa hayo maendeleo endelevu shirikishi ambayo mbunge yuko tofauti na madiwani, madiwani wako tofauti na wenye viti wa vijiji, hayo maendeleo tusilichukulie hili jambo ni jepesi jepesi. Soma lengo la 16 la malengo endelevu ya dunia. Inasema ili kutransform the world lazima kuwe na justice, peace and strong institutions. Tuwe na haki, amani na mifumo imara na endelevu. Sio majibu yanayotoka hapa ya unachonuia ile electromagnetic force. Tulichukulia amani ya taifa letu, amani ya mama Tanzania. So, na leo ni Ijumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, ukiona uovu unatendeka zuia. Ukishindwa kuzuia kemea. Ukishindwa kukemea onyesha basi hata hasira, onyesha basi hata chuki. Sasa mimi niombe tu serikali kwa nia njema na mpango huu ulivyoeleza, ili uweze ukawa endelevu na mzuri, tukubali kuridhiana. Taifa hili ni letu sote. Vyama vya siasa ni vikundi tu katika jamii, lakini vyama vya siasa vitasambaratika, lakini Tanzania itabaki kuwa hii moja. Mama Tanzania apewe upendeleo na tumrutubishe zaidi, aweze kunyonyesha kizazi hiki na vizazi vijavyo. Amani yetu ipewe kipaumbele kuliko kitu kingine chochote. Sasa tunazungumzia umaskini huku, watu wanakata mashamba, unasikia mahindi yamekatwa, chuki inajengeka, na mahali penye chuki panakuwa na uoga, na mahali penye uoga amani inatoweka. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba chonde chonde, ili haya yote tuweze tukayafanyia kazi vizuri na yakawa ni shirikishi kwa wote bila migongano ya aina yoyote, niombe viongozi, siasa safi na uongozi bora. Ukimsoma kiongozi, usome Yakobo 3:18, anakuambia amani ni tunda la wapenda amani wanalolisia. Na hiyo mbegu ni ipi? Mbegu yenyewe ni ipi? Ni haki, Na uadilifu. Haki na uadilifu. Sasa tuone kizazi hiki tunarithisha nini vizazi vijavyo, ili mpango wetu huu kuondoa umaskini huu kila Mtanzania ashiriki. Let's say tuseme pale Vunjo kwa mfano, wanamchukia Mbatia na sura mbaya, hawamtaki na nini, lakini kumchukia Mbatia kusisababishe wanavunjo wasishiriki kwenye maendeleo ya taifa lao la Tanzania. Na haya maneno yanayosema tusiyachukulie wepesi wepesi. TCD ilivyoanzishwa na Mzee Mkapa ilikuwa ni ya kuleta jamii kwa pamoja. Vyama vilivyo na wawakilishi bungeni, tukae, tuzungumze, tuishauri serikali na katiba yetu, wabunge tuishauri serikali, tuisimamie serikali vizuri.
Asante sana Mheshimiwa kwa.